A decade away, but the political drums are already beating. Well, tonight, allies of President William Ruto, joined by leaders from Western Kenya, have thrown their weight behind National Assembly Speaker Moses Wetang'ula as a potential successor. Well, now speaking during the burial of Wetang'ula's elder brother, James Mukhwana, the leaders praised his experience and called for unity in the region. As Apollo Kamau reports, Wetang'ula says Western Kenya must move forward as one.
President William Ruto's 2032 succession politics and the battle for Western Kenya unity took center stage at the burial of James Mukhwana Wetang'ula, elder brother to National Assembly Speaker Moses Wetang'ula, in Tuti Village, Kanduyi constituency in Bungoma County. Ruto's close allies, alongside leaders from Western Kenya, aligned to the broad-based government, used the occasion to rally support for Speaker Wetang'ula as a potential successor to Ruto, arguing he has both the experience and national stature to lead the country.
Speaker wetu wa National Assembly, this community has invested in you for over 40 years. Over 40 years. Nakumbuka wakati umeanza kama magistrate 1982. This cannot be in vain. At least tumeinvest kwako and it cannot be in vain. Tutaendelea kusimama na kutembea pamoja na wewe na kukuunga kwa mkono kwa ile yoyote ambayo utakuwa unataka as our leader from this region.
Kama mama nitaongoza jeshi la women ya kutoka mkoa wa Magharibi tukisema bendera ya urais 2032 itakuja Western Province.
Huyu spika ni kiongozi wa taifa, na huyu spika naona ni kama mnataka kufanya maneno mengine hapo kidogo ya mchezo. Huyu jamaa hapo mbele, sitaki kusema sana, mkae rada.
But as Wetang'ula called for Luhya unity, insisting the region must speak with one voice if it's to be taken seriously in the 2032 race, cracks within Western Kenya's political ranks have recently become visible, with Trans Nzoia Governor George Natembeya positioning himself to lead the region. Also in the mix is Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, who is widely viewed as harboring presidential ambitions, further complicating Western Kenya's succession equation.
That we must lead as a team, we must work together as a big family of this region to be able to be attractive to make friendship with other regions the way Aaron Cheruiyot has told you. Kwa sababu sisi tukigombana ni kazi bure.
Tunajua kiongozi wetu wa hapa Western hakuna mwingine ni Moses Masika Wetang'ula. Ndio kwa maana tumekuja hapa siku ya leo. Na mimi ningependa tu kuomba viongozi wenzangu, unajua at any time there can only be one leader. You cannot have two leaders at the same time.
Kiongozi anajengwa na watu wake. Kiongozi analindwa na hakuna kiongozi malaika.
Lazima tukuwe na kiongozi mmoja, na kiongozi ambaye tuko naye kwa sasa ni huyu kiongozi Moses Masika Wetang'ula.
Beyond succession politics, President Ruto's 5 trillion shilling takeoff plan, aimed at transforming Kenya into a first world economy, also featured prominently during the burial.
Ndege ya kwenda Singapore ni nzuri, lakini ndio ndege ya kwenda Singapore ikuwe na manufaa, lazima education system ambayo mzee amekufa akiwa alikuwa mwalimu, lazima hiyo system ikuwe sawa. Lazima shule zetu zifanye kazi, walimu wapate mambo yao, tukuwe na capitation kwa shule zetu.
Critics argue that Wetang'ula's influence in Bungoma County and the wider Western Kenya region has taken a hit following the loss of his preferred candidate in the Kabuchai Chwele ward by-election. Vincent Maunda was defeated by independent candidate Eric Wekesa, an ally of Governor Natembeya, in a contest marked by chaos. Apollo Kamau, TV47.